Ripoti za Chivihi Media zinaruka mbashara kutokea mkoani Ruvuma ambako kuna taarifa ya mauaji ya watoto watatu ambao wameuawa kwa kuchinjwa. Sasa jeshi la polisi limetoa taarifa yake kama inavyofuata. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia Wende Luchagula mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni kabila la Msukuma, mkazi wa kijiji cha Milonji, kwa kosa la mauaji baada ya kuwachinja watoto wa mke mwenzake watatu hadi kufa. Tukio hilo limetokea Julai 12 majira ya saa 8 mchana huko kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilaya ya Namtumbo, ambapo mtuhumiwa alivizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo wakiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kuwachinja watoto watatu, kati yao wawili wakiwa mapacha ambao ni Samueli mwenye umri wa miaka 6, Kulwa Lutelemula Samwel mwenye umri wa miaka 8 na Doto Lutelemula Samwel mwenye umri wa miezi 8, wote wakazi wa kijiji cha Milonji, chanzo kikiwa ni wivu wa mapenzi. Taarifa kamili ni kwamba mume wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameoa wake watatu, lakini alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda, ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo wakiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili la kuwachinja watoto hao mpaka kufa. Miili ya marehemu imekabidhiwa kwa familia kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mtuhumiwa amekamatwa kwa hatua zaidi za kisheria. Pia jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia Layson Pauli Mkinga mwenye umri wa miaka 44 kwa kosa la mauaji ya Adam Alto Mkinga Chengula mwenye umri wa miaka 68, mkazi wa kijiji cha Lilahe Mbinga, kwa kumvunja shingo ama kumnyonga hadi kufa. Tukio hilo limetokea Julai 7 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko kijiji cha Lihale, kata ya Mkako, wilaya ya Mbinga, ambapo mtuhumiwa akiwa na wenzake Dastan Mkinga mkazi wa Bomba Mbili, mjukuu wa marehemu ambaye alikimbia baada ya kushirikiana kufanya tukio hilo, walifika nyumbani kwa marehemu wakimtuhumu kuwa ni mchawi, kisha kufanya tukio hilo la mauaji na kumweka ndani ya zizi la mbuzi lililopo katika nyumba aliyokuwa akiishi marehemu na kutoroka kusikojulikana. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, jeshi la polisi lilifanya msako mkali wa kuwasaka watuhumiwa hao na ilipofika tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko eneo la Ruhwiko tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye ni Leis Paul mwenye umri wa miaka 44, na juhudi za kumtafuta mtuhumiwa wa pili zinaendelea ili wote wawili waweze kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa tuhuma zao. Sambamba na hilo pia, Julai 20 mwaka huu majira ya saa 2 usiku huko barabara ya Tunduru Songea katika kijiji cha Huria, kata ya Namwinyu, tarafa ya Mtemanga, wilaya ya Tunduru, gari lenye namba la usajili T 355 DLM Yutong mali ya kampuni ya Selous Express iliyomilikiwa na Omar Msigwa ikitokea Songea kuelekea Dar es Salaam ikiendeshwa na Hussein Omar Choka mwenye umri wa miaka 53 mkazi wa Songea Matarawe ikiwa na jumla ya abiria 54 liliwaka moto ambapo ulianza kwenye tairi ya nyuma ndani ya difu na kupelekea gari lote pamoja na mizigo ya abiria kuteketea. Katika tukio hilo hakuna madhara yaliyotokea kwa abiria. Chanzo cha moto huo kimesababishwa na kupasuka kwa tairi ya nyuma la ndani kwenye difu upande wa kulia na kuwaka moto na kusababisha moto kuenea kwa kasi na gari lote kushika moto. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwa upande wa mafanikio iliyopatikana katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2025 kutokana na kufanya doria, misako na operesheni maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma ya kuwasaka na kuwakamata wahalifu ambao wamejihusisha na matukio ya uvunjaji wa wizi wa mali za watu, imefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 40 pamoja na mali za wizi ambazo ni televisheni 42, pikipiki 5, redio 10 na sola 5 ambazo ziliibiwa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma. Vile vile operesheni hiyo Julai 7, 2025 huko kijiji cha Kuyu Sekamanga wilaya ya Namtumbo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na kikosi kazi maalumu cha kudhibiti biashara haramu ya nyara za serikali imefanikiwa kumkamata Rajabu Ibrahimu ni huka mwenye umri wa miaka 53 mkazi wa Lusekenyamanga akiwa na vipande vya vyuma 30, fataki, baruti, njiti 33 na msumeno aliokuwa akiutumia katika shughuli za uwindaji haramu akiwa amehifadhi kwenye chumba chake anacholala. Operesheni zinaendelea kufanyika na watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani kwa mujibu wa hatua za kisheria. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kuwaasa wanandoa wote ambao wameridhia kuolewa kwenye ndoa zaidi ya mke mmoja kuhakikisha wanakuwa na uvumilivu na kutokuwa na wivu wa kupindukia baina na pale inapotokea migogoro yoyote ndani ya ndoa zao Na washauri kutumia njia sahihi ya kutatua migogoro hiyo wao wenyewe au kushirikiana na viongozi wa dini au wazee washauri kusaidia kutatua migogoro hiyo kwa amani. Pia jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wamiliki na madereva wa vyombo vya moto kuhakikisha wanakuwa na ukaguzi wa mara kwa mara katika vyombo vyao kabla ya kuanza safari na baada ya kumaliza safari, pamoja na kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ili waweze kuepukana na ajali ambazo zinaweza kuepukika. Aidha, katika kuelekea uchaguzi mkuu, jeshi la polisi limejipanga kikamilifu kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa uhuru, haki na amani, utulivu kwa kipindi cha kampeni, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, na wale wanaokiuka sheria tutahakikisha tunawashughulikia haraka iwezekanavyo. Pia niendelee kuwakumbusha wananchi na wakulima wote mkoa wa Ruvuma kujihadhari na matapeli ambao wameanza kuja mkoani kwetu kipindi hichi cha mavuno, kujifanya wanunuzi wa mazao kisha kutapeli wananchi. Niwatake kuto kukubali kutapeliwa kwa maana yoyote ile. Endapo mtabaini mtu au watu kufanya vitendo hivyo katika jamii zetu, toeni taarifa za haraka kwa uongozi wa serikali za mitaa, vijiji au jeshi la polisi ili waweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma. Nikusihi kusubscribe YouTube channel yetu ya Chivihi Media, lakini pia tufuate Instagram, TikTok, WhatsApp channel pamoja na Facebook kama Chivihi Media. Kazi yetu sisi ni kukuunganisha wewe na ulimwengu. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media. Kwa heri kwa sasa.